Masida, Alia, karibu.
Bo, mimi nashukuru kwanza kisi mnakufikisha hapa.
Ndio mzee.
Mkubwa, nawaza hii dossier yangu inafaa miaka mingi iko kwenu. Na kama leo mimi nakamata decision juu ya huyu mtu, nikuona vikwazo vinakuwa mjamaa yangu. Mtu hawezi kopesha mtu franka ipite miaka mingi na ule mtu anikopesha ile makuta juu afanye maprojet zake, lakini miaka zinapita. Na kama wakubwa wanakutuma, vraiment il faut qu'on exécute. Sio naona namna gani?
Ndio mzee, anaweza zekiteme na we sasa.
Bo, unajua kama wewe hakujua mzuri, ndio mwanaume ni mti ya muhogo.
Eh. Ndio.
Ule bwana alikuwa bwana kabisa kukazi.
Mm.
Na nilikuwa namwaminia, haikuwa tu ya kwanza kumpatia franc, kumpatia pesa zangu juu anirudishie après. Alikuwa anitilia intérêt ndani.
Ndio.
Mais ilifikia mu niveau anakuwa anaomba franga za kutosha. Akasema huyu atafanya projet zake, akao bibi yake. Kumbe anaenda wao mwanamke mwenyewe na watoto wengine.
Mm.
Sasa kama vilimkoroga mfwaye ya mtu hawezi ingilia ndani, lakini vilimkoroga, mimi nasikia kama leo bibi yake haiko. Njoo mimi nikaona franga zangu nisihombe franga zangu na vyo na intérêt ni mombe. Njoo nilisema leo nikaenda kule kuparquet nikapapatia pesa. Ndio njoo anatuma mtu wa kusema kama aexecute atoke mwile lupango. Kwanza bibi yake haiko mule, kutosha ule bwana na asitoshe na kitu.
Mzee acha kwanza.
Mzee.
Njoo ule bwana ule aventurier ule wa kufukuza fukuza kwa watu.
Babibi na hana huruma déjà, mimi nasikia kama alifukuza na bahatima.
Ah!
Donc alioga bibi mwenye iko na bahati bwana yake alikuwa shakufa. Lakini wakati alipenda yule mwanamke, sasa nimpenda, ukapenda nyongolo, unapenda miguu yake, lakini alimfukuza.
Ndio.
Ndio maana mimi niende kuparquet niseme basi kama mwakonee jamaa yake huruma, mimi ndio ataonea huruma. Omwe ndio nikaenda wakanitumia mkubwa, sio mkubwa mnaona na
Me ule bwana ni aventurier. Ni aventurier sana, alifukuzaka wale batu. Bana fukuza na batoto bote. Ile parcelle kwa unaweza mwachia hayo mzee. Atafika na kuujisha ile parcelle, ni aventurier sana mzee. Eh?
sikia. Na kama nenda ku parquet général, nikona na mie nimunyoroshe asiyefunzwa na dunia, asiyefunzwa na wazazi atafunzwa na dunia.
Eh. Mm.
Donc yeye hakukuwa na hii hasa, na mimi sasa ile lupango mimi naikamata juu ya parcelle ya franga zangu. Sio
Asa mzee, gisi tuko na mtu aleta hapa bila kusema sana ubia bila kuchelewa. Twende kule na mtu aleta iko, si bote tutamutosha hako.
Twende wala.
Ilifo tunamutosha.
Ndio.
Bo mtu aleta.
sasa papa, ma stratégie la tutafanya pale
Ah.
Bo, stratégie tutafa pale mzee.
antaki agent de l'État.
Unaona makuta yako shagawia sana. Na ilikuwa makuta intérêt. Comme ça hivi mimi niko bali nidelege kwenda pale, twende tunyang'anye ile parcelle tuwege tutafanya.
Bo sasa sisi tutamtosha ndani, mimi nawaza. Tukishamtosha ndani ili kwa ile lupango habata hiyo tena tuandike nini wala tutatia kufuli yetu na tuandike kwa ile lupango tangu leo.
Ndio atatoka.
Wewe tangu leo hapa ni kwa mzee msema kweli sema sema.
Ndio. Msema kweli huyu atatoka nje.
Juu déjà yeye atatoka nje, tutamtosha nje.
Ndio.
Mimi naweza kule kubiro bali kupanga gisu utafanya na bali mtumie na maconvocation za kutosha niko nazo hapa.
Ndio.
Bali mtumie maconvocation iko alala kusingisa pesa kujipresenter.
Sawa kabisa.
Bon, basi tunaweza enda basi, lakini ifo kukua makali.
Okay. Ndio mzee.
Ifo kukua makali sana nyoka ya iko na sumu.
Ndio.
Juu
Chef.
Na ile convocation moja uko nayo pale exemplaire tuone.
Ah, basi papa.
Leta tuone.
Papa basi. Mimi jina langu sema sema msema kweli.
Ndio, leta tuone.
Siwezi sema kitu kenye isikuwa ni mlozi.
Leta tuone.
Juu ule bwana anakuwa matata sana juu.
Ndio.
Alaeze ndio.
Kwa ajili ya Yesu. Iko sana mlozi. Mbona? Okay. Njoo. Troisième convocation.
Twende mzee.
Atayua kama bibi natoshaga nyoka
Ndio.
Hizi tushindwa
mshingo ni njala.
Ndio, twende.
ni ule ni aventurier, tutamtatua shida sasa hivi. Chef, twende.
Sawa.
Mbona pombe ndaiacha? Leo leo njoo leo.
Ndio mzee.
Leo njoo leo.
Atapata shida.
Hakuna ya kwenda gusha tuache tena ni kumtosha tu akufe.
Ndio mzee.
Namna kata anza taratibu. Lakini hakuna basi sasa mwana vile vile.
Atapata shida, atapata shida.
Hapa ndio kwake.
Hapa. Pale.
Alichezaka akaona sasa ndio atatusaya so baba. Ale tupige hodi.
Atapata shida.
Hodi hapa. Namna karibu tuanze dharau mwingine mpaka sasa. Franga zangu ni hodi hapa.
Pole pole. Mzee ushashuka.
Mbona hivi parcela mtu unazoingia hivi?
Yo!
Mzee.
Yo ni sana.
Pardon.
Jambo kwanza unanifamia. Karibu kwanza, karibu.
Mimi nakufamia mzee, hata kama mimi nakufamia wewe ukiwa kwa hivi parcela ya mtu.
Pika!
Pardon.
Yo! Unaniambia nini?
Unaleta vitu gani?
Hapana.
Polisi.
Hey!
Polisi.
Unagusa mataka kobe.
Sababu kama mimi niko na franga zangu bwana.
Unagusa. Unagusa mataka.
Mzee, toje shida mzee, nishakwambia mzee.
Unaniambia.
Yo.
Yo.
Yo!
Probleme gani? Probleme gani?
Ngoya, ngoya.
Takufuli.
Ngoya mzee.
Yo, kitani mzee, watu wanaelewana nini?
Wanaona nini?
Hakuna.
Papa, acha tusikizane hapa kwanza.
Polisi.
Hapana, tusikizane hapa kwanza.
Wewe polisi.
Papa, makuta zangu nilikupatia depuis zamani.
Kitu gani mzee?
Sikia. Wewe unaniangalia tu.
Unaniaibisha mimi mzee.
Au nisamee?
Mzee, hii oya, traffic influence mzee.
Traffic d'influence namna gani?
Ndio.
Traffic d'influence namna gani? Traffic d'influence namna gani? Ukileta ongea. Makuta zangu nilikupatiaka zishafanya miaka ngapi?
Mzee, watu wanaongea.
Hapana.
Hapa haiko tena mambo sawa. Hapa inakuwa kwa mzee Kasema.
Convocation ngapi ndio?
Franga zangu zishakawia siku za mingi na mimi na tolere bêtise, mimi tolere bêtise, mimi nalia huku na huku.
Sasa hapa mnaniganga lupango. Ndio.
Hapana.
Wewe
Pasela naenda. Pasela naenda.
no, parkia iko yake kwa mzee.
Baba,
Parkia ni watu au yanisambisha kwa
hapa pesa za mingi, pesa za convocation zako zilikuwa hapa.
Haiko tena. Niko hapa. Ndio. Sawa.
Convocation zilikuwa za mingi. Tangu leo.
Sasa mzee. Mzee, vitu gani hivi ndio unafanya hapa mzee?
Papa, acha nikwambie kwanza. Sisi trop c'est mauvais. Sasa c'est mauvais. Jua nini? Franga zangu nikupateka. Ana mwana pigeri na watu wote waliona niko na temwe, batemwe.
Mzee, unisamee basi, unisamee mzee basi, nitaenda wapi mzee?
Siwezi itika tena. Papa, hapana.
Samahani mzee, tuongee basi kwanza.
Si c'est trop c'est mauvais. Na mtu asikamata mtu mwingine vile. Namna gani? Namna gani kwa sababu? Hapa hakuna urudisha. Nishaandika deja parcelle ni yako.
Samahani mzee, basi nitaenda wapi?
Oh!
Nitaenda wapi?
Hapana, hapana, hapana. Hapana, siwezi fanya hivi. Tena papa. Mimi nilipataka makuta zangu kuruma. Leo nifanye hivi.
Samahani. Samahani.
Hapana, hapana, tushaandika nani komanda? Hey, hey. Na njoo siku zako za mwisho hizi. Na kama ni mzuri. Ale, pita.
Katoka.
Mimi nawaambia chef. Mimi nakwambia watu wa parquet, mimi nashukuru sana kazi mnafanya na muendelee vile.
Ndio mzee.
Hamuna amwapia beti na mfanye kitu. Huyu mtu alikula franga zangu inakuwa miaka za mingi.
Ndio mzee.
Na hatuwezi leta iko pale juu, hakuna mwaiko yule aleta.
Ndio mzee.
Leta iko yule après Mungu ni serikali, après serikali mzazi. Mungu awasaidie sana. Mungu awasaidie. Sawa. Asante.
Siku mingi.
Karibu kunyumba.
Hapana, siku ingine naona leo eba niko mbio sana.
Jua nini?
Tunaka niliolewa na bwana mwingine apre bwanangu Bebe. Ule bwana mwenyewe niliolewa niambia atanichungia batoto, tukaikala ikafika masiku akabadilika, sasa alifukuza batoto bangu. Hivi hapa kwenye niko sie kwenye batoto bangu biko jo niko nazunguruka ni kuhangaika.
Bato bako ndio kwa tafuta.
Ndio niko natafuta.
Mimi na kwenye biko.
Kweli?
Ndio.
Hapana rafiki yangu, unaweza nihurumie basi upanipeleke banduku.
Ndio mimi nayua wende kwa. Sawa, kwani nikuoneshe huko. Kwanza nifungie mlango kwanza.
Sawa, bila kusumbua. Siku za mingi banduku, lakini hii ni kweli uko unaniambia?
Ndio ni kwani kwa kuambia tu kweli.
Ewa nenda shukuru.
Sawa.
Wakati yenye tulikomalaka, wakati ya Zaire, wakati ya zamani, tulikuwa siku tu president atashuka, shie wote kustadi. Haukuenda, ilikuwa.
Ni hatari sana. Unaona nyinyi watoto wa leo mnazaliwa siku mzuri sana. Mnazaliwa kwanza, hakuna vya mingi vyenye mnaonaka, mavita hamuoni, lakini shie wanangu nawaambie, mange tulikuwa tunikala tu. Nasikia tu mtu fulani yuko ku stade il faut twende. Pale ningali kijana kijana mdogo mdogo kama kijana wangu hapa. Walai, nilikuwa kijana kabisa mpaka mameno alikuwa ananiona anasema a a hapa hapa sitoki. Wewe nasikia mtoto wangu leo na kesho Mungu atakujalia na wewe utakuwa baba wa familia. Unakuwa unajua gisi utachunga watoto.
Hey, ndugu Islam, tumpokee yatima, tumulishe, tumuvike, ndiyo Allah anapenda na wamalaika wamefurahi.
Nyamaza, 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 nyamaza. Karibu ndani.
Kuwa yatima, kuwa yatima ni hatari, kuwa yatima ni mateso, kuwa yatima mitihani, kuwa yatima ni musiba.
Karibu tena sana.
Kuwa yatima ni hatari.
Nafurahi tena sana kukuona, lakini ni jambo la kusikitisha tena na ni za kusangalisha sana. Nilikuwa sijui kama hawa watoto ni wako, na miaka mingi nilikuwa sijui kama ni watoto wako kama hao. Nilikuwa siku moja niko natoka, ilikuwa ni siku ya Laidi, nilikuwa niko natoka kusali Laidi barabarani tu hivi, nikakuta watoto wanaikala pale, wako uchafu, dada yao na kaka yao na kale kadogo. Nikasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ananiruzuku wengine watoto. Nikachukua watoto nikawaleta hapa nyumbani, naishi nao, wakanipa story namna gisi walikuwa wanateseka, baba yao alikufaka, mama yao akaolewa na mume mwingine, ule mume akawatesa na gisi aliwatupa, huyu alikuwa iko uchafu wote. Lakini mie kama vile mzazi niliwatunza vizuri na mke wangu, tuliwalea hapa nyumbani kabisa, tunawalea vizuri mpaka hivi unakuta watoto wako salama, hakuna shida, naishi nao vizuri, nawapenda sana kama vile watoto wangu, na nilikuwa sijui kama ni wako hivi kabisa, gisi ni wako, ni ndugu wangu, ni wandugu wangu na ni watoto wangu. Tukakutana gisi mimi najua kaka yako ni rafiki yangu, shie kabisa tunaishi kwa usalama kabisa na watoto.
She, mimi nashukuru sana. Mimi naona vile watoto wangu mpaka pale walikuwa bayapotea juu balikuwa kwa mikono yako. Ile historia wanakuelezea sio ya bongo, ni kweli. Niliolewaka, mume wangu alikufaka. Apre pale njo nikaolewa tena, ile nikaa yenyewe ulikia tufungisha, njo ilikuwa nikai ya pili. Na bwana alikaniambia atanichungia batoto. Lakini kwa siku moja naenda sokoni nikakuta batoto aisha bafukuza. Make hii siku zote nilikuwa tu nahangaika kubatafuta kubatafuta. Mi pamoja mi na kakaangu mbosa mimi naona tunabakosa, nikaikala nikasema basi Mungu yeye peke njo anaya kwenye biko. Kama bangali bazima manake nitabaona. Kama baisha kufa basi alhamdulillah. Njo nikakuta rafiki yangu, njo nikamuelezea, kaniambia alibaona, na njo maana unaona kama tunafika hapa, yeye njo alinileta kia nionyesha kwenye batoto biko. Lakini kwaona ya muhimu mimi naweza enda hata nabo leo leo hata sai sai she.
Nashukuru tena kwa kusikiliza, lakini ningelipenda hawa watoto nibakiane nao kwa sababu ile sababu ya kulea mayatima siwezi niipoteza kabisa. Ni ombi tu na kuomba. Mimi nataka ile sababu nirudilie, kwa sababu hali yenye tunaishi na watoto hapa nyumbani, mimi na mama yao na wenzao, ni hali nzuri sana, nawapenda sana, mama yao pia nawapenda, sio mke wangu.
Ndio.
Sasa ni huzuni, itakuwa sikitisho kwangu mimi na mke wangu na wenzao kuona hawa watoto wanafanya nini, wanatuacha. Au sio mke wangu?
Ndio. Hata mimi nakuomba dada utusaidie tu.
Labda
Bora ushajua nyumbani. Saa yote unaweza kuwa watembelea unawaona. Ukituachia watoto tuendelee kuishi nao kama vile watoto wao washazoea. Tumeendelea tu kuishi nao wakati wote unajisikia unakuja kuwaona. Ile tu ndio
She vile munasema mi siyapinga hata kauli yenu. Batoto ni bangu, batoto ni benu. Kubaacha haina tatizo wala kubabeba haina tatizo. Ndio niombi munaomba, lakini na mimi mngelinilizia basi hata huyu wa kidogo apate hata ile affection yangu basi. Kisha mie nitakuwa nakia baona nabo banakia bananiona na banakuwa kiona muloko yabo, hata kama bote bote ni batoto. Banakia bote banakia niangalia, banakia muangalia mwenzao. Na huyu naye vile nakuwa namtuma hata masiku ingine naye anakuya anashinda huko. Mi sitasema se nikatale.
Mimi nasikia, lakini hawa watoto ni huzuni sana kuona gisi baende baniache. Hata wa kidogo munalomba kwanza, ule njo hatari, ule njo kadete wangu, sina tena mtoto wa kidogo pale kwa kupatia ule mtoto haiwezekana juu abo balitoka madrasa mbele, bengine bakaenda bakuye bakute mwenzabo haiko, haitakuwa mzuri, na mamao pia hatakuwa na amani kwabo. Juu ya nini? Juu ya nini? Juu nakuta nishazoea watoto sana, hata wa kidogo labda chaque dimanche batakuwa wanakia wanatusalimia hata magharibi, mimi nenda mimi nabachukua wanafanya nini, banarudi. Hapa ni kwao na kule ni kwao, mimi niko bababo na wewe uko mamao na mamabo mwenyewe yako. Ukakuwa naamua kuona watoto unakia waona. Kama hauna ile wakati, tutakuwa tunakutumia watoto chaque dimanche wanakuwa wanakia kuona. Lakini mimi wale watoto mimi nawapenda sana, mimi napenda sana niishi na wale watoto hapa kwangu, sizi acha watoto waende kwanza, na ule wa kidogo benzake bakakuya bakamkosa hapa. C'est vrai, sie kama ndaweka sura.
Njo vile dada. Ile nyo nasema ya kusema huyu wa kidogo tumpatie naye. Tena huyu wa kidogo njo zaidi sana. Sababu huyu wa kidogo akitoka humu, na si hata nyumbani hatakuwa na amani. Wale wengine wamebakia kwa madrasa, watu watakuja watakuta huyu haiko. Watatusumbua sana. Watasumbua sana kabisa kwa sababu washampenda sana ndugu yao. Kila wakati wamejisikia wacheze, wafanye fujo. Wakati watakuta hawako, watasikitika sana. Hata sisi tutakuwa na amani. Tusaidie tu. Ile yenyewe mume wangu amesema, njoo tuiende kwanza hapo. Kwa sababu akiondoka itakuwa tu shida. Itakuwa shida sana. Tusaidie tutuache mtoto.
Sawa basi she sitavuka kauli yenu, hakuna shida. Hata kuwaona hapa siaona hata kama inaweza kuwa mbaya, lakini ujikaze tu sana. Vile unasema dimanche watakuwa kia niona make bakwe tu nakuya.
Asida.
Sawa, tunashukuru sana.
Asante. Bye watoto wangu. Bye bebe.
Karibu sana.
Hey, ndugu Islam, tumpokee yatima, tumulishe, tumuvike, ndiyo Allah anapenda na wamalaika wamefurahi.
Wayatima ni hatari, wayatima ni mateso, wayatima mitihani, wayatima ni musiba. Wayatima ni hatari, wayatima ni mateso, wayatima mitihani, wayatima ni musiba.
Waneli.
Allahu Akbar. Si mume wangu. Siyue. Siyue maana hapa siyo kama naweza sema hata nini. Tuliachana naye ni mzima.
Lala. Mimi namuona pale Aisha lala.
Tuliachana naye ni mzima.
Mimi nashangaa.
Ndio yeye.
Sogeza kamera tare kuje. Kamata kamera kwa mikono pale kwa hivi.
Maana niliachana naye mzima, mzima kabisa mzima. Maana hivi vinatokea siyue.
Subhanallah. Allahu Akbar.
Siwe kama naweza eleza eh.
Pole kwanza.
Sijue kama naweza anzia wapi.
Uniambie kabisa, mimi nashangala kategori. Mimi nashangala ni kategori gani? Mimi sielewi, c'est vrai.
Ni vitu vya kuishiwa sana.
Mungu kweli tu nie. Baba yenu ule hapana sasa ni kweli nie alikuwa basi Mungu ndio anayua.
Mzima tulimwacha ni mzima. Subhanallah.
Ni bababo basi kwenye mtoto mdogo anapaswa shangala yuko nini? Eh?
Mtoto kwa anaishiwa. Anamwona kwa
Subhanallah, Allahu Akbar. Kijana unakuwa hivi? Wallahi Mungu ni mkubwa kabisa. Nilikwambia sio vizuri kuchezea mayatima. Unakuwa hivi kijana? La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. Pigo ya Mungu ni kali kweli. Subhanallah. La ilaha.
Mwanadamu mujinga amesifu mali zake, ole wake aujue kwa Mungu hakuna lawama. Mali zako ni matatu, la kwanza unalokula, la pili unalovaa, na la tatu ni sadaka.